Amen. Ndugu msikilizaji ambako katika bara la Ulaya, na kusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mchungaji Paulo, niko Kahama, nchi ya Tanzania. Ninaona sasa hivi katika mitandao mambo mengi yanaendelea. Nimeona pale Kenya kuna Yesu wa Tongeni anajiita yeye ni Kristo. Nataka nikwambie yule sio Kristo wala sio Yesu. Yule ni mtu tu wa kawaida. Yesu hakuoa. Yesu hakuwa na mke. Lakini sio hicho tu. Ngoja tuangalie kitabu cha Mathayo. Tuone Biblia inasemaje. Lakini kabla sijaleta neno la Mungu, acha nimwombe Mungu. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, na kushukuru. Tazama muda huu unapoenda kunena neno lako. Baba, naomba kwa kila anayenisikia. Bwana, naomba ukamguse ukaseme naye. Neno hili likalete badiliko kwa kila mmoja mmoja. Baba, ninasema asante, unitumie kama chombo. Nafunga malango yote ya yule adui ibilisi shetani kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, bali malango ya mbinguni akafunguke. Roho Mtakatifu akaseme na kila mmoja mmoja. Naomba nikamini kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Nataka nikwambie, acha tusome kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 10. Biblia inasema, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Haya ni maneno ambayo Yesu alisema. Mitume walimuuliza Yesu, tuambie dalili za nyakati za mwisho zitakuwaje? Sasa hivi tuko kwenye dalili za nyakati za mwisho, lakini bado hujajua. Umefanya dhambi, umeishi maisha ya anasa, huku huna Mungu. Yesu akawaambia dalili za nyakati za mwisho, wengi watajiita Makristo. Tasikia habari kwamba sehemu fulani Kristo ametokea, msisadiki. Watafanya miujiza mingi, yamkini wengine watashusha moto. Manabii wengi leo wa uongo wametokea, kama nilivyokwisha kukusomea hapa, ambapo inasema upendo wa wengi utapoa, na leo upendo wa wengi umepoa. Ndio maana tunaona baba leo anatoa kafara mtoto, na mtoto anatoa baba yake kafara, mtoto anatoa mama yake kafara. Ni kwa sababu upendo wa wengi umepoa, hakuna upendo. Manabii wengi leo wa uongo wametokea, wengine wameinuka na vitambaa, wengine wameinuka na fimbo,